Acha hizo mzaa, acha hizo.
Wacha hizo wapi?
Tafadhali landlord, nisikize tu tafadhali.
Nini?
Nitakulipa pesa yako manzi.
Wacha nikwambie. Disemba ulikuwa unapita hapa na wasichana umeshika kiuno hivi. Unakuja na pombe.
Ilikuwa ni mwezi wa sherehe.
Au ilikuwa mwezi wa sherehe.
Si ndio unaelewa tu, yani ka festive season ni hivi, yani sio mbaya.
Nayo hii ni mwezi ya kulipa rent. Hebu nisikilize. Nisikilize wewe.
Na kusikiza landlord.
Najua baba yako ni chief. Ni ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli landlord.
Alienda ile club akapewa pesa. Hajakupatia pesa ukuje ulipe.
Hiyo sasa ilikuwa ni kazi yake landlord. Sasa
Wewe nakuja na wasichana. Ukiniona unanifanyia hivi. Kijana ya chief, wacha nikwambie, nakupatia 3 hours.
at 3 hours.
Nakuja. Wewe unanisikiliza huku ni kwangu.
Sasa landlord 3 hours surely. Sasa 3 hours landlord, 3 hours surely. Nitapata hiyo pesa wapi kusema tu kweli? 3 hours.
From November. Hapa tuko December. Haujalipa nyumba. Si hata wewe unaona uko na kasoro.
Si hivyo landlord tafadhali. Nipatie just a little more time. At least ni hustle pesa, nitakupigia simu ukujie pesa yako.
Haya, hiyo little more time. Unataka nikupatie nikuongezee masaa mangapi? Hiyo little more time.
Si mambo na masaa landlord. Nipatie hata kama ni 2 weeks at least, 2 weeks tu peke yake. Nitafute pesa nitakupigia simu ukujie pesa yako.
2 weeks haiwezi. Labda nikupe siku moja.
Ati siku moja.
Leo. Kesho niko hapa asubuhi. Ninakuja na kifuli. In fact naenda kununua.
Landlord usikue hivyo tafadhali, usikue hivyo.
Nakuja kukanyira. Nasikia? Nakupea kesho asubuhi. Nasikia? Ndoka gukanyira kuu we ndũnjũĩ we.
Sasa hii ni mambo gani sasa hii? Sasa leo peke yake napatiwa pesa wapi? Ati Disemba nilikuwa napiga sherehe sherehe sherehe. Pia yeye si angepiga hiyo sherehe. Hizi vitu gani hizi? Ah, very nice.
3 hours later.
Young man.
Yes sir.
Habari yako?
Nzuri sana.
Wewe ndio umepiga simu?
Oh, ah.
Ukiniambia tuko na vacant yenye ungependa kuona.
Oh, wewe ndio landlord?
Mimi ndo landlord mwenyewe, landlord Kinuthia.
Oh. Oh, yeah.
Hizi maploti kama zote hapa hivi, hizi zinakuwa zangu.
Mpaka ile iko pale chini?
Mpaka hizo tatu, hizo mzuri mzuri, hizo ni zangu zote.
Eh. Eh?
In fact, this is my cheapest plot.
Nilikuwa umejipanga.
Mimi nilijipanga kitambo.
Hata mimi nitafika tu huko.
Tulisave tukiwa vijana.
Hata mimi nitasave.
Yes, so
Sasa unajua nikipita hapa hivi nimeona vacant.
aha. Aha.
Sasa nikasema unajua natafuta nyumba ndo naanza maisha.
Okay. Unaweza maisha?
Naanza maisha, nimeanza form 4 last year.
Hayo ni mzuri.
Nimeanza form 4 last year.
Okay.
So ndio niko unajua si mzuri nikae kwa mzazi hiyo siku zote.
Ah, kweli lazima ujipange mapema.
Kabisa nifike kwenye umefika.
Yes.
Sasa mimi nikaona ni iko third floor.
Yes, if I can go third floor.
Third floor hapo ni karibu na choo.
Yes.
Nimeenda nikapata nikaingia nikaona ni nyumba smart sana.
Iko sawa.
Sasa ndio sasa nikasema juu imenipendeza, wacha nichukue.
Eh.
Na usingechukua kama hivyo nikakabidi nimekupigia na nimekungojea hapa hivi.
Haina shida. Kweli kweli. Sasa si unajua venye si ufanye huku hivi Nairobi.
Eh?
Ukiona nyumba ikupendeze, you do what? You do the payment. Si ndio?
Oh, unajua ni mara ya kwanza sijui.
Ukisha on mara ya kwanza.
Eh.
So that's what you do.
Eh?
Nyumba ikikupendeza, unafanya malipo, then unaenda kwako, unakuja na vitu zako, unafanya nini?
Eh? Eh?
Unaingia kwa nyumba.
Kwa hivyo unaweza lipa tu sasa na niingie tu saizi.
Unaweza ingia hata saa hizi. Eh?
Na sio niingie saizi.
Hapana, tulia kwanza.
Oh, ni kulipa kwanza.
Unajua hawezi ingia kama haujafanya payment.
Eh.
So unaelewa?
Yeah.
So what you'll do, uko na pesa?
Eh?
Uko na cash ama iko kwa simu?
Iko kwa simu.
Iko kwa simu, haina shida.
Eh.
Unanitumia tu hiyo pesa.
Eh?
Then after that, wewe uende nyumbani, chukua vitu zako kwa wazazi, ukuje uingie kwa nyumba. Nitakufungulia nyumba uingie ndani.
Hata vitu hata si hoja.
Hauna vitu?
Unajua niko wapi? Mimi niko nimepanga mimi. Niko panga kwanza nichukue. Angalau leo hata kama nitalala chini, nataka nitalala kwa sakafu.
Eh.
Kesho niingie Gikomba nichukue hata kama ni mattress.
Haina shida. In fact, mimi nikiwa kijana mdogo, nikianza maisha, heri wewe ati kulala kwa sakafu, kwa carton.
Ati eh?
Mimi nikianza maisha kijana, nilikuwa nikilala juu kwa hewa. Juu nilikosa vitu za kulalia kabisa, nilikuwa nalalia kwa hewa hivi kama Shaolin.
Ati kwa hewa. Kama Shaolin Monk.
Kama Shaolin monk. Eh? Nilikuwa nafanya yoga bila kupenda.
Na unalala mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi vizuri kabisa. Hii maisha usipende kulala comfortable, utakuwa mjinga. Lala na mashida shida mashida shida ndio at least asubuhi na mapema unafanya nini?
Naamka.
Unarauka kwenda kutafuta.
Sasa ulikuwa unajua tule ni kutumia ama?
Wewe fanya aje? Nakupatia namba saa hizi, tuma pesa, sawa? Mwache mimi nifanye ma cleaning hapa hivi ndani, endea vitu zako mbili tatu, manguo nini, wewe kuja uingie kwa nyumba.
Na usinirukie nyumba, nimesema mimi ndo naichukua.
Of course hiyo ni yako.
Sawa.
Kijana mdogo kama wewe lazima nikushughulikie.
Nataka nijipange nikuwe kama wewe. So namba yako umeniambia 07 kidogo kidogo.
So chukua namba.
Kidogo 6. Send money.
Send money.
Na muhamu utanikia.
Acha nikuwekee namba.
Naweza changanyikiwa na namba.
Usiwe changanyikiwa ukiwa na wazee kama sisi. Mimi nakwambia kuna kitu mzuri kama kuanza maisha.
Nataka nijipange. Kesho niingie Gikomba nichukue manguo.
Namba ndio hiyo.
Tumesema
Usahau kutumia ya kutoa, si unaelewa tu ya kutoa muhimu sana.
mimi ndo naanza songelea chini ya kutoa.
Haina shida wewe.
Sawa.
Wewe tuma plus ya kutoa.
Si nimesema ni elfu ngapi?
Ni 4,000 peke yake. Sasa niweke 600 ya kutoa. Sawa?
Ati 600?
600 ya kutoa. Maisha imekuwa ngumu my friend.
Nilikuwa ninatolewa na pesa mingi.
Nyumba zimepanda, mawe pia zimepanda, simiti imepanda. Yes. Yes, ah, very nice. Okay, sawa. Kila kitu iko sawa.
Sawa.
Yes. Kila kitu iko sawa.
So hii nyumba wewe niweke?
Na kuweka kila kitu mzuri sawa.
Wacha nikajipange.
Wewe kimbilia vitu zako mbili tatu, ukuje uingie kwa nyumba sawa.
Sawa, haina shida.
Utanipata tu hapa hivi.
Asante.
Sawa kijana?
Nakwambia hii nyumba naionanga tu sijai kujua inakuanga hivi.
Yes. In fact hata hii nishakosa kazi sasa.
Ni sawa. Kwanza na unajua unaweza weka hapa hivi alafu ushtukie imeenda na mtu mwingine.
Hiyo chukua nimekupatia enda nayo.
Mimi nitaitumia kama tissue.
Yes.
Sawa.
Eh? Hii Nairobi tulikuja kutafuta. Yes.
3 hours later.
Unajua hata ukiona nikiwaka, sio kuwaka na ubaya, nika pressure.
Yes. Ka pressure tu kadogo kadogo tu.
Nilikuwa nimekosa dawa.
Oh, dawa ya nini?
Unajua mimi hii mambo ya pressure inaleta mimi juu.
Oh.
So ukiona hata ninakukelelesha ulete pesa ya rent, ni dawa nilikuwa nimekosa.
Ah, haina shida landlord.
Unajua
Yes, unajua pia mimi nimeelewa kabisa ya kwamba ulitumia pesa yako kujenga hii plot, si ndio?
yeah.
Na sio sitaka nikuangushe.
Yeah.
That's why nimekuambia pia mimi nimeng'ang'ana huku nje kabisa nikapata pesa nikakulipa.
Kijana mkakamavu.
Yes, mimi naheshimu kazi ya watu.
Na ndio nasemanga that your client is always siwezi kukelelesha.
Right. Yes.
Ni vile nilikuwa naona ni kama unajua wewe ni kama kijana yangu.
Ah, kabisa kabisa.
Naona ufikiri nataka kukuweka straight.
Kwa line.
Sasa umelipa.
Ah, kila kitu iko sawa.
Mambo iko shwari.
Tumeanza mwaka mzuri.
Mwaka imeanza.
Unaona mpaka hata suti nimenunua suti nyingine mpya landlord.
In fact, umelipa ukiwa wa kwanza.
Yes. Nimekuwa kwanza kulipa.
Namba 17 hajalipa. Namba 17 ya kukujia.
Ulipa rent ya wenyewe.
Na saa hii.
Nonsense.
Yeah.
Ah, nimefurahi sana. Yaani
Landlord. Nimekuja, unajua tulikuwa tumeongea niendee manguo na ndio hizi nimekuja sasa ndio.
ati tulikuwa tumeongea ndio manguo hapa. Kwa mimi nafanya kazi ya kuuza manguo, uniletee manguo.
Na sio ndio landlord.
Ati mimi ni landlord.
Eh? Huyu some few minutes
Landlord, hebu nikuulize.
Some few minutes ago
Umeita nani landlord?
huyu ndio landlord huyu.
Anakaa
Ukiniangalia hivi mimi nakaa landlord.
physically.
Eh? Kijana.
Okay, unajua sijui, unajua maybe unajua kuna wenye anapanga vizuri na wenye sasa mimi nikikuacha nikwambia, mimi nikikuja hapa hivi, naona kuna vacant. Ilikuwa third floor.
Umeona vacant wapi?
Aya, kuna pale hivyo, mimi niko na vacant. Nikapiga simu. Hata ilikuwa tu hapa hivi.
Ni ukweli. Hapo wapi?
Nikapiga simu hapa hivi, hata nimeona karatasi iko hapa. Nikapiga simu. Ndio hii hata mimi unajua sidanganyangi, ndio hii ilikuwa imeandikwa vacant.
Leta.
Unaona?
Hii ni mikora.
Ilikuwa imeandikwa vacant.
Haya, na ni ukweli.
Aya, nikaiona hapa hivi.
Hapa.
Nakuja nikapiga hii simu.
Ukae
Akachukua.
Yeye akachukua.
Yeye mwenyewe akachukua. Kuchukua akaniambia ndio landlord.
Ehe. Yeye. Ehe.
Tukakuja naye mpaka hapa chini, mimi nilikuja hapa chini kwanza, juu niambiwa nimngoje hapa chini. Hata hakukaa akakuja. Akanielezea kuhusu nyumba mpaka kulipa, nikamtumia 4,400 na 600.
Wewe uliona nyumba?
Nyumba niliona.
Na iko wapi hapa?
Ilikuwa pale third floor hapo karibu na choo.
Ehe.
Haya, akaniambia niweke 4,000 na nimpatie 600. Nikamwekea 4600. Akaniambia niingie saa hizi. Juu sikuwa na nguo nimetoka.
Wewe nyamaza. Nyamaza.
Ninyamaze.
Wewe kwanza unajua tumewanyu ninyi sisi tunawajua.
Nyamaza.
Sasa kuwajua aje?
Sisi vijana wa hapa.
Hawa ndio vijana wanazurura kwa maploti huku nje, manguo za watu hazina amani.
And by the way, Kenovia, let me tell you.
Yes.
Juzi huku kumeibiwa.
Sasa kwani mimi
Nguo za ndani hata zangu mwenyewe nilinunua juzi zimeenda.
Zote zinaenda.
Utanifuata pesa yangu?
Na nitaiangalia, nitaiangalia.
Nyinyi ndio waizi. Nyinyi ndio waizi.
Utanifuata pesa yangu?
Nyinyi ndio waizi wenye wanaibia watu hapa hivi, si ndio?
Mimi
You are a thief.
You're a thief. Eh?
Huyu ni mwizi.
Hata venye umevaa.
Mwizi wapi? Mwizi wewe.
Hata venye umevaa, hebu kuja hapa.
Landlord.
Eh.
Eh?
Mwizi.
Mwizi ni nani?
Ona, si mmekuwa mkicomplain manguo zenu
Thief.
Sasa
zinaenda, si ndio?
This is thief.
mwizi.
Maviatu
Manguo zetu
Hizi ni
za makonti nyinyi ni
viatu zote
nguo zangu hizi.
wizi.
zinaenda.
Patiana waangalie.
Hizi ni nguo zangu hizi.
Nyinyi ndio kazi mnafanya hapa hivi.
Tulia, wewe unaibanga kwa hii plot.
Pirate. Pirate.
Kwanza ni manguo. Ona, angalia, angalia ikai.
Ah ah.
Mpaka manguo za ndani.
Si ni nguo ya kuvaa.
Ah ah.
Hii wacha hii ni chukua ni nikipika kaimati navaa.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ah, hii sija.
Yaani mimi naenda kwa zangu, hebu
Sasa.
Mpaka skirt.
ngojeni.
Si hii nikipika kaimati na nini baada ya kuvaa dera navaa hii.
Sikiliza. Sikiliza. Sijaiona hii nguo imeanikwa huku.
Eh, kumaanisha hii imevuliwa kwa ploti nyingine, si ndio?
Hiyo ni yake.
Ngine.
Ye, isikate zetu lakini manguo unafanya nini?
Eh, hii ndio navaa. Navaa hii nikilala.
Angalia, angalia, just look.
Hii ni shati yangu ya shule.
Mpaka school uniform.
Mwizi.
Si shati yangu ya shule.
Iba huku.
Hawa ni waizi hawa.
Wewe unatuibianga viatu
Unasikia, wacha kushika yeye.
Hebu achana wewe.
Nyamaza. Shuka hila, shuka. Shuka hila, mama ya Yesu. Shuka.
Huyu anafaa onyeshwe.
Haya, shughulikieni yeye.
Manguo kuja hapa. Kuja hapa wewe. Mtu na kazi
Mwizi, mwizi.
Unaenda wapi? Kuja hapa. Kuja hapa.
Unatuiba we.
Wewe.
Sio mlango ni.